Kuna sakata linazungumzika kwamba FIFA tayari wametua nchini kufuatilia hii issue inahusiana na Kariakoo Derby. Kwanza umekutana na hiyo taarifa?
Yes, taarifa nimeiona na mimi baada ya kuiona taarifa nilistuka kidogo, lakini nami nikasema kwamba ngoja nitafute taarifa kamili katika jambo ambalo tayari nimeshakuja kuleta taharuki hususan kwa wana michezo. Ni kweli kwamba nimejaribu kufuatilia, lakini nimegundua kwa 96% lina ukweli. 96% lina ukweli.
Asilimia nyingi sana.
Yes, lina ukweli. Kwa hiyo wako hapa wanaendelea na uchunguzi wao, lakini kikubwa tuachie. Mimi naamini kwamba wao wamekuja kufanya kile ambacho walichotakiwa kukifanya, lakini sisi kama taifa tutasimama katika msimamo wetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Unajua kuna baadhi ya watu wanashabikia sana ili swala la FIFA. FIFA alipoingia katika nchi yako, hususan katika swala la michezo, kiukweli ukiangalia kwa namna ambavyo ninavyojua na baadhi ya nchi ambazo ninazoziona wanakutana na marungu ya FIFA, binafsi kama Kisugu siombei chochote kitokee baya zaidi ambalo FIFA atakwenda kutuhukumu kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tanzania.
Kuna muda mwingine tusiangalie maslahi ya kwetu binafsi, lazima tuangalie maslahi ya taifa. Ukienda kwenye rekodi ya karibuni ya miaka 7 mpaka miaka 8, ukiangalia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukiangalia taifa la Kenya, kwenye football wa Kenya wenzetu kuna hatua walifanyaje? Walipiga. Lakini kwa bahati mbaya wa Kenya hawa walipokwenda kukutana na rungu la FIFA, mpaka sasa hivi wa Kenya bado hawajarudi kwenye standard yao. Leo hii wa Kenya wamekuwa kama watoto wadogo kwenye soka, ndio kwanza wanaanza kufanyaje? Kujitafuta. Kwa hiyo wako Watanzania wengi kwa sababu za interest wanaamua na wanaomba litukute lungu ili taifa hili liweze kusimamishwa katika upande wa michezo. Lakini madhara yake wanayajua, hasara yake wanaijua kama taifa. Ni kweli inawezekana kuna mtu mwingine dhamira impelekei kusema kile ambacho alichokisema, lakini maumivu anayoyapata kwa sababu ya timu yake 1 2 3 anayokutana nayo yanamsababisha na kumlazimisha kuzungumza yale ambayo yeye anayofanyaje, anayozungumza.
Anayezungumza.
Na ndio maana nitasema na nitaendelea kusema, mpira ni mchezo wa hisia. Tunapokwenda kufanya maamuzi kwenye football, tusiangalie interest zetu, twende tukaangalia kwa maslahi mapana ya taifa hili. Wanasema na nitaendelea kusema. Mimi kuna muda mwingine huwa nasema mpira au mechi ni vita baridi ambayo inapelekea kila kitu ambacho kinachopatikana kwenye vita kinapatikana kwenye mpira. Kwenye vita kuna watu wanakufa, lakini kwenye mpira dakika 90 kuna watu wanafanyaje? Wanakufa, aidha mchezaji au mashabiki. Kwenye vita kuna watu wanavunjika miguu, kwenye football pia, kwenye mpira watu wanafanyaje? Wanavunjika miguu, aidha wachezaji au mashabiki. Kwa hiyo kila jambo ambalo uliona linapatikana kwenye vita, lazima ukubali kwenye mpira linafanyaje? Linapatikana.
Inapatikana.
Hii yote kuonyesha namna ambavyo mpira ulivyokuwa mchezo wa hisia.
Waisia.
Kuna muda mtu adhamiri kusema, lakini kwa maumivu analazimika kusema. Binafsi naomba sana, naomba sana. Najua hii kauli kuna watu itawachukiza. Najua kuna watu watazungumza vibaya juu ya kauli ambayo nitakayoitamka, lakini najizungumzia kama mimi Kisugu, nisingependelea kuona namna ambavyo nchi inapata rungu hii na FIFA. Kwa hiyo tubaki kwenye dua na sala, tuache uchunguzi uendelee.
Esa.
Lakini warning yangu, tubadilike.
Uone kwenye eneo gani tubadilike Kisugu?
Tubadilike. Moja, mimi naamini tubadilike sana kwenye maamuzi. Tusiende kufanya maamuzi kwa maslahi ya fulani, tuende kufanya maamuzi kwa maslahi ya taifa. Leo hii nchi wanasema na nitaendelea kusema 2027 inaenda kuandaa mashindano ya AFCON. Tumebakiza miezi miwili, nchi inakwenda kuandaa mashindano ya CHAN. Kuna pesa za walipa kodi nyingi zimeshatumika, aidha kwenye viwanja vipya au kwenye viwanja ambavyo vinakwenda Leo pesa zile ambazo zimetumika za walipa kodi, walipa kodi wanategemea kupata burudani kupitia pesa zao ambazo ziweka, alafu kesho mnaambiwa nyinyi mpira. Niwaambie wenye madaraka na mamlaka, zimu likujualo alikuli likakwisha.
Zimu likujualo. Ukiangalia Kisugu kwenye hili tunapozungumzia FIFA wametua nchini na wao wamethibitisha kwamba ni 99%. Linalohusiana na hili kubwa zaidi hadi wao kutua hapa ni kuanzia Machi 8, Kariakoo Derby ndio imehusika kwa kiasi kikubwa kwa viongozi kuonekana kushindwa kufanya maamuzi yao wao wenyewe binafsi na kuamua kushirikisha serikali kwenye hili. Tuanzie kwanza hapo. Tukianza kwenye hili, viongozi ni wameshindwa kufanya majukumu yao na huenda tunapoelekea kwenye huu uchaguzi hawastahili tena kuwepo katika madaraka haya ambao wako nayo.
Kwanza mimi siamini kwamba dabi ndio imesababisha FIFA waingilie kati katika hili sakata, kwa sababu ukifuatilia kimakini barua yao na kiuasilia wenyewe wanadai wameanza uchunguzi takriban miezi miwili iliyofanyaje imepita. Maana yake sakata la sekeseke hili si kwenye dabi,
Miezi mingapi?
zaidi ya miezi miwili,
Miezi miwili. Dabi ilianza miezi mitatu iliyopita, ilikuwa ni mwezi wa 3 kama unakumbuka.
ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 8.
Ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 8.
Lakini mimi
Tarehe 8 mwezi wa 3.
ninachojua sakata hili jambo si mwanzo wa kwenye dabi. Yako malalamiko ambayo watu walilalamika muda mrefu. Watu walifika mahala walisema, mbona ligi yetu kuna watu wanadhamini hali ya kuwa football haitaki. Na leo mpaka hadithi inayokuja ngumu, hatujui nani aliwaambia wale mabwana huko kuna shida. Au mlisema nyinyi mtanange?
Si hatukusema, lakini nimekutana na taarifa kwamba watu wanahusisha kwamba huenda Simba mmefanya jambo.
No comment. Tuache tu. No comment, tuache.
Kwa dabi haihusiki, lakini nimekutana na taarifa kwamba dabi inahusika kwa kiasi kikubwa kama ulivyozungumza. Miezi miwili imeanza, Kariakoo Derby ilitakiwa kuchezwa tarehe 8 mwezi wa 3, sasa hivi tuko mwezi wa 6. Hiyo miezi miwili ni ndani ya sakata la dabi.
Mimi nafikiri kwenye dabi hakuna shida. Tarehe 8 imeahirishwa, sababu zikatajwa. Tukafika tarehe 15 dabi ikaahirishwa. Mtanange Nairobi, mnisaidie sababu zipi?
Hazijatajwa sababu.
Kwa nini tarehe 8 sababu zitajwe, tarehe 15 sababu kwa nini?
Na hilo ndio linatufanya tufikirie kwamba huenda dabi inahusika.
Hivi leo example, mfano tu mdogo, ikatokea wachunguzi wakauliza, wakasoma barua ya bodi ya ligi iliyokwenda kuahirisha mechi tarehe 15, wanaweza wakakutana na sababu kwenye hiyo barua.
Hakuna sababu.
Unahisi nini kinakuja?
Rungu litatupotea. Zaidi wataziona zile picha.
Mimi naamini tubaki kwenye dua na sala, alafu ili jambo tuondoe ushabiki, tubaki tu katika uasilia wa taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tubaki kwenye dua na
Lakini jambo gumu, ni jambo zito, ni jambo ambalo watu wengi wana discuss kwa interest, lakini mimi naamini kwamba tuna management makini, itakaa vizuri, itakaa sawa sawa.
tukiwa kwenye hili jambo Mikoi Kisugu, tukilitazama bado kuna sintofahamu ya tarehe 25 ya Kariakoo Derby. Tulizungumza na wewe kuhusiana na ukimya wa klabu yako na ukaweka wazi kwamba tayari timu ya Simba imeshatoa majibu kwenye barua ya tarehe 12 kama sio 13 kuelekea huu mchezo kwamba hawataitambua tarehe yoyote ya Kariakoo Derby tofauti na tarehe 15. Tumeona mashabiki wenzio wa Simba wakiwa wanaelekea kuisapoti timu Tabora wakiweka wazi kwamba na wakiimba kabisa tumesalia na mechi mbili tu kutamatisha ligi kuu soka Tanzania bara. Huenda hili pia linaenda kuleta sitofahamu zaidi.
Mimi nafikiri waandishi, mashabiki wa Simba mwatendee haki. Mashabiki wote wa Simba, wote wa Simba tumewapa dhamana management ya Simba kufanyaje? Kutuongoza. Hivi leo hii Salome, kwenye mechi ya tarehe 25 naelekea tarehe 25, Simba walitoa barua tarehe 12.
Ndani ya ile barua kuna sehemu akasema endapo ikatokea mabadiliko yoyote ya mechi hii kuto kutezeka, wao hatutambua tena mchezo wa namba 184.
Nani?
Maelezo yale toka yatoa management ya Simba, kuna wengine washazungumza. Kwa hiyo ukimsikia shabiki anasema, usiseme shabiki kasema yeye, yeye kanukuu kutokana na barua ambayo Simba wamefanyaje.
Hawajazungumza chochote, wamezungumza.
Msiwaonee mashabiki wa Simba. Washabiki wa Simba ni watiifu, kuwatii viongozi wenye mamlaka waliokuwepo wapi? Madarakani. Na mimi naamini viongozi waliokuwa madarakani, kilichowasukuma ile barua kwenda kuandika sio wao, kilichowasukuma ni matakwa ya wanachama na mashabiki wa klabu ambao waliwapa dhamana kuongoza.